Leta chochote hapa. Vipi pishe wangu, unakula kitu gani hapa?
Chochote kitakachokula ndugu yangu.
Ah, chochote. Okay. Ah, vipi naona una furaha sana ndugu yangu.
Ni kweli.
Hebu nipe siri ya kuwa na furaha namna hii.
Ni kweli. Ni kweli ndugu yangu, leo nina furaha. Unajua ndugu yangu, kama nilivyokuambia kaka, mdogo wako natafuta
Sawa. Ah, okay. Uliniambia kwamba unatafuta jiko.
ewa, nitafute jiko kidogo.
Sawa sawa.
Sasa shemeji yako bwana, nimepata mchumba, lakini
Ndio. Ndio.
mmoja katika vitu ambavyo wazazi walishanihusia katika swala zima la kuoa ni kwamba nioe kuzingatia na makabila.
Ndio. Sawa sawa. Yeah.
Unajua kila kabila ina desturi yake.
Sawa sawa.
Sasa wakaniambia kwamba chagua katika makabila ambayo utakayoyapenda kuoa,
Ndio.
halafu sisi tutakuambia kwamba lipi linakufaa.
Sawa sawa.
Kulingana na mimi, unajua ni mtu wa harakati, leo niko hapa, kesho natoka.
Sawa.
Lakini mimi nimekuja kujikuta moyo wangu umeangukia kwa mtoto wa Kisukuma bwana.
Ah! Okay, kinaangosha.
Ewa.
Mayo mwadera kine.
Hapana. Mwadera vijora vijora hivi.
Okay. Sawa sawa.
Sasa
Alafu wale wanadabu wale, yaani wakitaka kusalimia mayo mwadera kine mpaka
bwana shemeji yangu, huyu shemeji yako ukija ukimuona, ukija ukimuona shemeji yako, wallahi wewe hawezi shehe wangu eti kukusalimia kasimama.
Nikasimama kama mlingoti.
Huyo sio huyo, huyo sio huyo.
Ah bwana.
Shehe, wajibu shemeji yako ukimuona, mashallah, goti liguse chini.
Mashallah. Ah.
Sasa katika moja ya jambo ambalo linanishinda sasa, unajua kila kabila unajua lina ile namna ya vyakula vyao.
Ndio. Lina mambo yake.
Sasa bwana shehe, mtihani mmoja niliopata ni mgumu kweli kweli, kwamba bwana Wasukuma asubuhi asubuhi ugali shehe wangu 12 ugali.
Mtihani gani tena huu? Ai bwana.
Sasa shehe wangu hata utaniuma donda vya tumbo shehe hivi.
Eh bwana.
Sasa ndugu yangu ukizingatia na sisi maisha yetu ya pwani haya, vichipsi kidogo, asubuhi viogati, vimaziwa maziwa, unajua vitu laini chips chips, lakini bwana kumbe wao ni 12 ni ugali moja mgumu kweli kweli.
Vitu laini, chips.
Sasa
Hatari sana.
appendix shehe wangu hizi
Hiyo lazima ipate. Hiyo lazima upambane nayo.
Sasa shehe wangu huoni mtihani huu? Na ugali wao shekhe, Wasukuma nadhani unaujua.
Mgumu. Naujua sana.
Tonge kama lina vinywata vizuri ile afu unatandikwa nalo lile usoni, unajua unaweza wa.
Bwana, lazima utoke vidonda vya tumbo.
Sasa huo ni mtihani ambao unanifanya na mimi kidogo nipate kachangamoto shehe wangu, lakini yote na yote nashukuru bana shehe wangu.
Katika kuchagua naona umeshafanya uchaguzi.
Tayari
Lakini sasa inawezekana akawa ni mwanamke mwema, mzuri, ana shida, ila kasoro ikawa ndo hiyo.
hana shaka. Hana shaka.
Lakini kama ana maadili, ana ule uchamungu, basi vingine apambana navyo.
Hana tabu, hana tabu. Hana tabu. Sasa shehe wangu, hivi kuna dozi maalum kwa ajili ya
Wewe unaona unataka kujiami mapema.
shehe wangu.
Hakuna dozi ya vidonda vya tumbo. Pambana na mtoto akisukuma.
Bwana taratibu.
Ugali jiwe, ugali ngumi.
Shehe wangu ugali wao ule
Ukiumeza mpaka uwe na maji pembeni.
sio na maji, ukimeza shehe shati unyoshe shingo kidogo au ufanye kusimama kidogo shehe wangu.
Au mtu akupige ngumi.
Ndio tonge lishuke shehe wangu. Kwa hiyo nashukuru.
Okay.
Ila nimempata yote na yote shemeji yako.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Vingine mbona vitu vya kawaida.
Asante sana shehe wangu. Yeah.
Vumilia navyo. Sio unajiami mapema.
Ni jami.
Kwa hilo, unajua kwenye mapenzi hapawezi kukosa na mtihani kidogo. Hiyo kwa kama rafiki yangu, naomba upambane nalo.
Basi mimi nashukuru kaka, nitapambana.
Sasa na mimi nasikia tumbo langu halijakaa vizuri, si ndio vidonda vya tumbo tunaosema. Ila mimi sijaoa Msukuma.
Inawezekana. Kwani aha, wewe
Mimi nimemuoa Muhaya, si unajua mambo yetu ya Muhaya nini.
bwana bwana bwana.
Sawa.
Bwana ndugu ya haya.
Mama nani, hebu leta nini hapo?